Kwa majina ni Margaret Karanga, na siku hii ya leo ni Sunday, huwa hatukuji biashara, lakini kwa sababu ya hofu ya siku ya kesho tumekuja at least kutengeneza milango at least iwe strong, kwa sababu tuna hofu kama wafanyabiashara, tunahofia mali yetu kuharibiwa kwa sababu inakaa hakuna security hata kidogo hii town yetu ya Nakuru. Na tungeomba tu serikali tusaidie, waweke security ya kutosha, na tungewaomba tena wasuie maisha, wasiachilie maisha ya watoto yetu iende, waweke security kwa watoto wetu, kwa biashara zetu, na still tuombe Mungu sana kwa sababu hatuendi vizuri kama nchi.
Iwapo kama kesho kutakuwa na maandamano, ujumbe wako ni ipi kwa wale ambao wataandamana?
Wenye wataandamana tungewaambia wapitie barabara zenye zimewekwa main roads, waache kupita huku kwa vichorochoro, kwa sababu wanatufanyia mambo mabaya, wanaharibu mali yetu, na ni mali tumetafuta kwa ugumu mkali sana, ni jasho tumetoa, halafu wanaharibu. Tunasikia uchungu kama wafanyabiashara. Tunaomba waweke usalama, at least wawe watu peaceful, kwa sababu nchi yenye haina amani hakuna kitu kitaendelea. Wawe tu waweke amani, hata kama maandamano ni mazuri, lakini waweke amani.
Je, kwa ile maandamano ilipita uliweza kupata hasara yoyote?
Kwangu sikupata hasara, lakini hasara yenye tunapata ni kwa sababu hatufungui biashara zetu, nyumba tunalipa expensive, maisha ya gharama ya maisha imekuwa juu, na hata siku kama hii ya leo yenye tunastahili kwenda kuabudu Mungu, si unatuona tuko hapa, si biashara tunafanya, lakini ni kazi zingine zenye hazikuwa zinastahili zifanyiwe. Kama ni hizi milango tunaweka inatumia a lot of money yenye hatukuwa tumehesabu, yenye hatukuwa tunahesabu tutaweka milango, lakini kwa sababu ya vile mambo imekuwa tunaenda hasara maradufu. Huu mlango ni cost 70K, na huu mlango wa mwenye nyumba hahusiki, ni mimi najaribu kujiwekea usalama. Mwenye nyumba yake ita remain hapo, niweke yangu, na hakuna pale ananisaidia. Tungeomba wenye watakuja kuandamana siku ya kesho, msikaribie nyumba zetu, piteni kwa barabara, tunawasihi.
Kwa majina mi naitwa Justus Kariuki. Mimi ni mfanyi biashara Nakuru Town CBD. Siku ya leo ni Sunday, imebidi tukuje tutengeneze milango kwa sababu tuliona wiki iliyopita wakati wa migomo ya Gen Z tuliweza kuvujiwa maduka, majirani walivujiwa maduka zetu zikajaribiwa, kwa bahati hazikuwezekana. Leo tunafanya reinforcement, tunaweka milango ya chuma ndio at least kuwe na udhibiti mzuri. Otherwise kama naweza uliza vijana hata wakitokea wasiharibu mali ya watu. Hii mali tumetafuta kwa muda mrefu sana. Sisi ni wazazi wao, wao vijana wao wa Gen Z ni wazazi, wajaribu kuchunga hii mali tumetafuta kwa muda mrefu sana, na hii mali bado ni yao. Kwa hivyo hata wakitokea ni huru kutokea kujiexpress vile ilivyo, kwa sababu kusema kweli wamefinyiliwa na mambo na serikali, lakini tungeomba wasiharibu mali. Wakifanya maandamano wafanye maandamano ya amani.
Naitwa Maureen Kwamboka na kwa duka ya Moonlight. Mi naomba tu kesho watu wakiandamana waandamane kwa amani, sababu nikikumbuka ile hasara yenye nilipata hata mpaka sija heal, hata kichwa inaniuma mpaka sasa, mpaka silalangi hata jioni. Nikikumbuka hii kazi nilianza na 6000. Sasa nimefika, Mungu amenitoa chini, amenipeleka na anaenda kunipeleka juu tena, waishi wanakuja wanameniangusha chini. Mimi naomba tu kesho serikali ipambane tu na muende tu maandamano ya amani. Hiyo tu ndio naweza omba, mkwe tu na maandamano ya amani siku ya kesho.
Pia vile vile naona wewe ni mfanyabiashara wa simu. Je, unaweza tujulisha ile hasara ambayo uliweza kupata na kufikia kwa sasa kuna usaidizi yote ambao umepata?
Mimi kama mimi sasa venye nilipata hasara yangu mimi binafsi, stock yangu nilikuwa nimeweka stock ya 350. Sasa ilienda yote. Sasa mimi sina hata kenye dance. Unaona nimekaa tu hapa. Sasa sina simu yoyote. Nimekaa tu na madami za simu. Sina simu yoyote sababu sina hiyo pesa ya kununua hiyo stock. Ndio maana ninasema kesho tu tunaomba wakiandamana kesho waandamane tu na amani.
Ndio wasitupee tu hasara, kwa sababu wamenipea tu hasara mingi sana yenye sitaanza tena, sitaki kukumbuka. Nikikumbuka hata jioni silalangi, naumwa na kichwa kila siku. Reinforcement yenye tumefanya hii ya kuweka hii milango imetukosti pesa mingi, kwa sababu tumeshikana sisi wote ndio tukaweka hizi mamilango. Imetukosti kama 90,000 kuweka hizi mamilango zote hivi kwa duka mzima. Sasa naomba tu kesho mkiandamana, msiharibu tena hizi milango zenye tumeweka. Hata hizi madisplay zote hivi za simu tulitengeneza zimetukosti karibu 150,000. Tena kesho wakiandamana tu naomba tu waandamane na amani.
Kwa majina naitwa Don Vasil. Mimi ni mfanyabiashara hapa Moonlight. Maoni yangu kuhusu hii maandamano ni kwanza tulipoteza mali sana maandamano yenye ilipita. Tulipoteza mali yenye ilitugharimu zaidi ya 100,000 shillings. So ile ujumbe tungependa kutuma kwa wale majenzi wataandamana kwa hiyo tarehe ya 7/7, maandamano ikuwe ya amani, si ya kuvunja duka na biashara wenyewe, sababu ile hasara tuliona ilikuwa ya ajabu. So tunaomba sana serikali watulinde hata hiyo maandamano ikiwa inaendelea, walinde biashara za watu, wasio wanaona tu maduka zikivunjwa na watu unaenda hasara. So maoni yangu na ujumbe wangu ni maandamano kama inakuwa tarehe 7 mwezi wa 7 ikuwe ya amani na si ya kuvuruga na kuvunja.
Pia vile vile naona kwamba mmeweza kufanya reinforcement katika milango zenu. Je, hizi mambo ya kufanya reinforcement mbona mnazifanya hapa katika duka zenu?
Tunafanya sababu because of security purposes actually, sababu hii mlango yenye tulikuwa nayo ilivunjwa, walikuja na ilivunjwa na ilibidi tena tugaramike zaidi tununue milango yenye at least can secure the goods that are in this shop. So unaona hiyo pia ni hasara ingine ilituletea, yeah. So tuliweka hii milango ingine sababu ya security purposes.
Na hizi milango ni kama za how much hiyo shughuli yote?
Hii milango ukiona hizi ni milango zaidi ya ilienda around 180,000 or more. Ukiangalia hii na ile ni milango mzito sana. So hiyo ni gharama yenye hatukuwa tuko tayari kugharamikia.
Okay, jina langu mimi ni Shoaib Hassan, mfanyabiashara wa Nakuru Town. Kwa leo hata kama vile umekuwa umepita na njia zako umejionea kwamba watu wako na shughuli nyingi sana ikiwa ni Jumapili. Kitu ambacho kinaitwa picketing ambayo iko kwenye katiba na ni haki ya raia imefanywa sasa ikawa ni story nyingine, politicize na mambo mengine. Sasa kama unavyoona hawa ni watu wa biashara wote ambao wamekaa na amani miaka yote, lakini sasa angalia hali ambayo ilivyo. Watu imebidi saa hizi watie mikono yao kwenye mifuko yao ili wapate kuangalia usalama wa mali yao ndani ya maduka yao. Ukiangalia kila mtu sahihi hapa anatia mlango extra wa chuma. Maanake kilichotokea juzi ni watu waliingia hasara. Hii line mzima hii hapa kila mtu aliingia hasara. Kama mnavyojua ile duka ya mbele ya simu ilivunjwa kabisa, na kuna uwezekano na kusemekana kwamba mapolisi pia walikuwa karibu na wakiangalia, lakini watu wakavunja, vijana wakavunja, mtu akaingia hasara. Watu ambao wanachukua kama ile duka lilikuwa ni la simu, watu wakaingia hasara nyingi sana, ambapo hawa wenye biashara pia ni watu wanachukua hizi simu kwa loan na kila kitu. Na ukiangalia watu walikobolewa hapa ma CCTV yao, na ukiangalia sasa kila mtu amebidi aingie hasara ya kuweka mlango mpya. Kama unaona nyuma yangu ni zaidi ya maduka 10 mpaka kule sasa toka jana watu wanafanya biashara ya kuingia kwenye kazi ya kuweka milango mpya. Shida kubwa sasa, angalia wewe ni token hii saizi inatumika kuweka mlango. Kila mlango hapa ule wa chini kabisa ni shilingi 25,000. Mtu ambaye biashara yako kuna milango mikubwa kama hii yangu, unaona wewe afikiri utaingia hasara ngapi? Si chini ya 100,000. Ukiamkia wala hukuilalia hii pesa. Sasa ukiangalia hii hali yote ni utovu wa usalama. Na ukiangalia lile jambo watu wa Gen Z ama wa Kenya ambalo wanalikimbilia ama maandamano, it's a matter of their own rights. Sasa hatuelewi hasa kama maandamano imebadilishwa sasa ikawa ni watu kuingia hasara. Hata sasa hii watu wanaitanga kwamba ni siku ya kuingia hasara. Imekuwa sasa ni Saba Saba. Juzi tumejionea pia sasa ni story ni hiyo. Picketing is everybody's right. Kila Mkenya ni lazima apate hiyo haki yake. Na kama sisi watu wa biashara tunasema leo tunafanya hiyo, tutaingia hasara hiyo, lakini serikali hatutoiomba tena kwa sababu hatujui tena tufanye nini. Unajua kila mtu akichukuliwa segment wanasema tunaomba serikali.
Lakini hatupati suluhisho. So kama sisi watu wa biashara tunasema ikiwa ni mambo ya maandamano, tunasema ni haki ya kila mtu, lakini kama wafanyabiashara tutasimama mwisho hii kichochoro na mwanzo hii kichochoro. Hakutopita mtu ambaye hatumjui kesho, wala hata polisi pia hatutompitisha. Manake polisi pia mara nyingine ni sababu ya kuleta vurumai hapa mahali.
Ujumbe wako kwa wale ambao wataandamana hivi kesho?
Kuandamana ni haki yao, na hata kwa wao kuingia kwenye barabarani ni haki yao, na hatuwezi kwenda na kitu ambacho kimepitishwa ambacho kinaitwa katiba. The constitution is there for a reason. So mtu kutaka kuandamana ni lazima kwake kuingia na ingie na ile kama polisi wameshapewa ile karatasi wakisema kwamba notice of demonstration, wao the only thing they should do is offer security for the people. Bas, kitu story nyingine ya kwamba sasa tunaonanga kama tulivyokuwa tukiona kwenye mitandao kwamba magoons wanakuwa escorted na polisi. Unajua sasa tunaona kama nchi inapelekwa na mamafia ama kama hatuelewi, na we want to believe kwamba we have a right government, people that we have elected na people that they have mandate and they have service delivery to the people. So kama sisi tumesema sahihi, hatuwezi tegemea polisi kesho. Kama hivyo unaona hivyo hasara vile zinavyokwenda, kila mtu anatia mlango. Hii ni pesa ya mtu miezi miwili, labda ametia hapa. Sasa ametia kwenye mlango. Umenipata? Kama mandugu zetu mawelda na manini wanatengeza pesa mzuri sana, lakini kila mtu anakula riziki yake. But at the long run hii ni hasara watu wanaingia. So sisi kama wafanyabiashara wa town, hususan hapa mahali ambao ni stage ya zamani ya Shabe, tunasema tutasimama na tutasimama kideti kabisa hapo. Hakutopita hata polisi hatutoruhusu kuingia, maana hii chochoro huwa hutumika sana na watu. Wanakimbizana wakienda kwa Naivas na wanatoka wakimbia kwa Total. Tumeona ndugu yetu hapa Total vile ameingia hasara. So sisi hatutaka hapa pia sisi tumeingia hasara. But at the long run we will not allow it kabisa tena. Na tunasema tena kama wao watajaribu kuja, sisi either mtu ataniangusha mimi ama yeye nitamwangusha. Lakini at the long run hatutaki hasara ya mwanabiashara yoyote. Picketing is every citizen's right. But at the long run pia mtu akijaribu kesho, kama mtu atakuja na nia mbaya kuja town, ukijua labda wewe basi umejichimbia kaburi kwako huko. Maanake hatuwezi sema otherwise. Hawezi kuja mtu akaingia hasara milioni 1 kutengeza biashara, wewe umharibie kwa dakika 5. Sasa sisi tunachosema demonstration is every citizen's right. Wafanye demonstrations, serikali provide security vile inavyotakaniwa kwa katiba, na kila mtu angalie. Kesho anayeweza kufungua afungue, na ile ambayo inatoka vurugu kidogo tutazuia kama wananchi. Maanake ukisema sisi imani yetu kwa polisi hatujui tutegemee wapi. So sisi kama sisi wenyewe wafanyabiashara wa hapa tunasema tutasimama kideti mwanzo wa ile kichochoro na mwisho, tusiruhusu mtu yoyote kupita. Na hii inatokea vichochoro vote, na hii ni tunawasaidia pia maaskari kupunguza ile vurugu. Na kama maaskari, ombi langu, unapata watu wana demonstrate in a peaceful way, ni pia fanyeni mandate yenu, provide the security. Usianze kubabaisha watu na mkaleta vurugu ambayo unajua ukifika mwisho wa siku ukisikia mtu amekufa, huyu ni Mkenya, ni mtoto wa mtu, babake mtu, mamake mtu amekufa. So it's not something that anybody should be happy about. Na hiyo ndo yangu kwa upande wetu.
Mimi kama mfanyi biashara Nakuru, kwa jina ni Joseph Ng'ang'a Mwangi, mfanyi biashara Nakuru, huwa na deal na electronic. Kwa muda wa mwaka mingi Nakuru tumeishi, hatujawahi kuona yale imeanza kututokea. Kwa maana utakuta hata wakati wa Gen Z, wakati wa maandamano ile ilikuwa date 25, tuliweza kuona hawa wanajiita Gen Z lakini si Gen Z wakivunja mlango za duka. Ile mambo hatujaiona kwa mwaka 30 nimekuwa kwa biashara. Leo hii ukaangalia hii street ya nyumba hii building inajiita Moonlight ama Sokon Plaza ama barabara zingine kule, utakuta kila mmoja wao ako busy na kuweka marekebisho kwa mlango ili wakihofia wale watu kuja kesho siku ya Saba Saba.
Na pia vile vile wewe ungependa kujulisha namna gani hawa wale ambao wataandamana kesho?
Ningeweza kuambia wale wanaoandamana kesho, tunajua kweli kabisa kuna wale wanaoandamania ukweli, lakini kuna wengine wanateki huo wakati kama advantage ya kuiba. Hawa tunawaambia ni sawa tu vile hawa wanaofikiria wataimbia watu, lakini nasi tutajihami tunawangojea wakuje. Tuko tayari wakuje.
Ni kama mara mbili hivi mmeweza kuharibiwa mali yenu. Hivi kesho mmejipanga vipi ili kulinda mali yenu?
Leo hii ukaona vile tunajipanga kuweka milango, lakini kwa wakati mwingine hatukuweza kukaa kwa town, lakini kesho hakuna yeyote ataenda nyumbani, kila mtu atakaa kwa duka yake akichunga mlango yake ili aweze kukabiliana na hawa wahalifu. Na ujue sisi tuko tayari sasa kwa wale, unajua mimi siwezi kubali vitu yangu iharibiwe na yule mtu hana kitu, kumaanisha hakuna kitu yoyote siwezi fanya.
Ujumbe wako pia vile vile kwa shirika za usalama.
Usalama Nakuru kwa muda uliopita, kwa muda mwingi umeenda. Saa ingine unakuta Nakuru kama hakuna usalama, sababu utakuta hata siku ile ya maandamano ya tarehe 25 utakuta hata wale walikuwa wanaimba polisi wakiona na macho. Sijui ilienda namna gani, polisi wakawa wanaogopa wale vijana. Sasa hiyo mambo tuliweza kusema hata afadhali sisi basi tuliweza kujilindia duka zetu, tuachane na polisi, sababu polisi wanaangalia watu wakiiba tu, hakuna chochote wanasema.
Tukiongelea kuhusiana na hiyo tarehe 25, kuna hasara ambayo wewe ilikupata?
Kwangu mimi sikupata hasara, lakini kuna wenzangu walipata hasara. Yule mtu amemwaza, amefanya kazi mwaka 30, utakuta huyo mtu amerudi nyumbani. Can you imagine wewe ni wewe sasa, ni wewe ulipata hiyo maneno. Just imagine umefanya kazi 30 years alafu umerudi nyumbani bila kitu. Kwa mtu yeyote ajui ni shinda yako wewe.
Kwa majina najulikana kama Uhuru Mkenya Muigai, mkaaji wa Nakuru la jimbo hii yetu ya Nakuru. Vile watu wanaongeaongea huko kama watu wetu wa matatu wakisema wengine wataamkia kazi kwa ajili ya vile kesho wanasema maandamano itakuwa. Sasa wengine wanasema wataamusha gari zao, lakini mimi nawaambia watu wafanye kazi. Maandamano kama iko, maandamano ifanywe, maandamano yenye nastahili. Vijana wanaandamana ni sawa, lakini wenye wanakuja kuongeza wale magoons, yule mwenye anaguza mali ya mtu, hiyo ndio nakosea. Hatufai kuguza mali ya mtu. Andamana ukijua unaandamania juu ya nini, lakini hutaandamana juu ya kwenda kuiba mali ya mtu. Hiyo sio yenye natuma uleta maandamano. Wewe andamana, lakini usiguze mali ya mtu. Tunaona kama wengine huku unaona wanaanza kuchomelea kila mahali huku, wanachomelea mara mbili mlango. Kwa nini tunaweka tauni yetu ikuwe namna hiyo? Na hii mji ya Nakuru sisi tunataka amani. Sisi hatutaki vita, tunataka amani, watu wakae na amani mzuri. Juu wakati yenye unasema unaenda kuguza mali ya mtu, pia hata yule mwenye biashara atachunga mali yake, atakuja pale na fimbo yake. Wewe unakuja kuiba na yeye na mimi nakuja na kungoa meno ama nachapa wewe. Sasa ile kazi itakuwa ni karibu tunaharibu. Lakini mimi nasema kesho watu waingie kazi, tufanye biashara yetu kama kawaida, lakini mtu asiguze mali ya mtu. Maandamano itakuwa iko sawa, haina shida.
Pia vile vile ujumbe wako kwa mashirika za usalama.
Ni sawa, naona tuko na kiongozi wetu hapa Bwana OCS. Siku hizi naona anafanya kazi vizuri, hata pia amejaribu sana kutuondolea wale mavijana walikuwa wanaitwa Kamagira, wameisha town. Kama saizi town tunajivunia sana, sababu hata town ilikuwa imeisha. Saizi tunajivunia kuwa town sababu saizi kila mtu anaingiza pesa mfukoni, kila town imejaa watu. Na sasa wale vijana bwana OCS amewatoa wote town, hakuna vijana. Yule mwenye anakuja ni yule tu mwenye alikuwa anasahau kenye anafanya, ama labda ametoka njera, ndio sasa anakuja amekuja hapa ajui venye alikuwa anaendelea, lakini mwenye ako hapa ametoka amepotea, hataki maneno hii, maneno ya sijui unakuja kumagira hapa mambo ya gari, hatutaki hiyo maneno, mambo na ukora hakuna. Sasa katika security yetu upande ya kwetu Nakuru iko sawa. Wanabiashara pia nimeona wengine wakisema wakati yenye kunafanyika maandamano kama haya ni pesa mingi sana zinapotea, sababu wakati umefunga biashara yako umepotea, pia wewe unahofia mwili wako unapotea, hautaki kuonekana mahali, sababu ule naye mwenye amekuja amefungua biashara afanye biashara, lakini ule naye ameleta maandamano, pia ule mwenye biashara pia anahofia katika ile maandamano itakuwa kesho. Mimi naomba kabisa pia tujiwekee pia security yetu, tusikubali pia wale vijana wanafanya maandamano. Na pia mimi nikitaka kueleza majenzi, nyinyi ndio mko kwa maandamano, nyinyi ndio mmetokea kwa maandamano. Mkiona wale vijana wanaanza kuchukua mali ya mtu, hata nyinyi shikaneni na wale watu wenyu mwanze kupiga hawa vijana wenye wanaiba. Mkipiga hao tutaona kweli hata nyinyi pamoja maandamano yenu iko sawa. Lakini kama mnaachilia wale vijana, maandamano itakuwa ni maandamano, hiyo itakuwa ni wizi. Na pia sababu wako ndani yenu, tutafanya namna gani? Hata nyinyi sababu mnawajua na mnawaona, msiruhusu wakati wanaiba kama hii mafuta ya Total iliibiwa hapa hivyo roundabout, ilichukuliwa na watu wenye wanaonekana kabisa wanachukua. Sasa ile mali ya mtu unachukua ya nini?
Na umekuja na uko kwa maandamano, si unaona hapo kuna wizi? Wewe mwenye uko Gen Z pale kwa maandamano, ingililieni pale, pigeni wale vijana. Mwenye amebeba mzigo huko, mwenye amebeba mzigo wenyewe na ni kuiba ameiba, si mumupige, mumshike. Hiyo ndio tunaweza sema tumalize hiyo maandamano ya ukora.
Kwa majina naitwa Suleiman Mtsumi. Tuko hapa najiandaa na najaribu kukinga mali ndio sijaribu kutokea matatizo tena kama ile ya awali.
Iwapo kama kutakuwa na maandamano kesho, ujumbe wako ni gani kwa vijana ama kwa wale ambao wataandamana?
Na naomba tu kama ni kutoka tutoke kwa amani, tusiharibu mali ya mtu kwa sababu isilete hasara kubwa kwa wafanyabiashara.
Pia vile vile wakati uliopita, wakati wa hiyo maandamano mengine, mliweza kupata hasara yoyote?
Hatujaitokea, lakini iko baadhi ya watu wenye walibomolewa maduka zao.